Huku kukiwa na mvutano unaoongezeka, Ukraine na Russia zimefanya mabadilishano ya wafungwa ambayo hayakutarajiwa, ikiwa ndiyo mpango mkubwa zaidi tangu vita kuanza. Russia iliwaachilia uhuru wafungwa 215 wa vita, wakiwemo makamanda wa kikosi cha Azov. Kwa muda wa wiki kadhaa, waliongoza upinzani katika jiji la Mariupol, wakiwa wamejichimbia kwenye nguzo na vichuguu vya ujenzi wa chuma cha Azovstal, na wanaonekana kama mashujaa nchini Ukraine. Wageni 10 waliotekwa nchini Ukraine pia waliachiliwa. Kwa upande wake Ukraine iliwarudisha wapiganaji 55 wa Russia na mwanasiasa anayeunga mkono Russia Viktor Medvedchuk ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Andriy Yermak, mkuu wa ofisi ya Rais Zelensky, alisherehekea mafanikio makubwa ya mazungumzo baada ya kazi kubwa ambayo ilifanyika kwa msaada wa Uturuki na Saudi Arabia. Muda ambao mabadilishano hayo yamefanyika ni wa kuvutia. Ilitokea saa chache baada ya Rais wa Russia Putin kutoa hotuba kwenye television akitangaza kuongeza wanajeshi wa akiba kwa ajili ya vita na kile kinachoitwa kufanya kura ya maoni juu ya kujiunga na Russia, ikipangwa na vikosi vinavyoungwa mkono na Russia katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukraine. Matukio hayo yanaonekana kama Russia kuongeza kasi katika vita inapokabiliwa na hasara vitani, huku kukiwa na mashambulizi ya vikosi vya Ukraine kurudisha eneo lake. Mabadilishano hayo yamezua swali, kwa nini sasa?